Oh, haleluya! Ni muda mwingine tena ambao mzuri imempendeza Mungu mi kufika mahali hapa kwa ajili ya kufundishana maneno ya Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Jonathan Magowero ambaye anapatikana katika eneo la Kakebe, Mwanza. Oh, niko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea maneno ya Mungu ambayo ninaitamani tushirikiane maneno ya Mungu, kwa sababu imefikia kiwango watu wamemwacha Mungu na kuona Mungu kana kwamba hafai na kuona kwamba Mungu ana nguvu kuliko yeye, na watumishi wa Mungu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu hawajajua vizuri neno la Mungu. Leo ninatamani tufundishane maneno ya Mungu yanayosema kukua katika viwango. Utakuwaje katika viwango? Kukua katika viwango ndio somo la leo ambalo nitaenda kulifundisha. Hebu ngoja kwanza nisome ile kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza. Biblia yangu inaniambia, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka toka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya ya uzima ambayo tunaenda kushirikiana na watumishi wako Jehova. Nenda ukanitumie kama chombo sawasawa na neno lako. Libarikiwe jina lako na litukuzwe, ni katika jina la Yesu. Amen. Leo hii tunatamani tushirikiane maneno ya Mungu yanayotoka katika kitabu cha Ufunuo. Biblia inaposema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka toka mbinguni, amevikwa wingu na upindo wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Mstari wa pili, na katika mkono wake ulikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akakiweka, nitarudia, akaweka mguu wake wa kuume juu ya nchi, juu ya bahari, na uso nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba ungurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti toka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Nataka tufundishane maneno ya Mungu. Biblia inasema yeye Mungu ana nguvu. Alipoona malaika mwingine mwenye nguvu, malaika anashughulika kwa ajili ya watu ambao wanamhitaji. Mungu awezi akakuletea mtu mwenye nguvu kama wewe hauhitaji nguvu. Mungu awezi akakuletea mtu mwenye nguvu au malaika mwenye nguvu kama wewe hujasimama vizuri. Hebu ngoja nikupeleke vizuri, tuangalie tena ile Ufunuo 11 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Hapa nimesoma Ufunuo 1. Tusome ule mstari wa 13. Ule mstari wa 13 anasema, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila. Macho nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na ufalme na wafalme wengi. Mungu anapofikia kiwango cha kukufikisha hatua anayoitaka, akasema akampa kitabu kile kidogo. Kile kitabu akakichukua akakila. Alipokila, kilipoingia tumboni kikawa kichungu. Nisikilize mtumishi wa Mungu, mimi ninataka nikutoe hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yawezekana katika utumishi wako au katika kumwomba Mungu kwako umeshindwa kusonga mbele, kana kwamba Mungu hawezi. Mungu akamchagua mtu akampa kitabu akile, alipokila kikawa kichungu, kitamu kwenye kinywa chake, alafu baadaye kilipoingia tumboni kikawa kichungu. Ni kwamba maneno yale ya Mungu unapoyasikia, unayasikia ni mazuri sana na yanavutia na ni matamu sana, lakini narudi nyuma nikwambie kitu. Maneno ya Mungu unayasikia mazuri sana, yani yanafurahisha, lakini ngoja nikwambie kwamba yatakapoanza sasa Mungu kukuwekea masharti na kukwambia hacha uzinzi, hacha wizi, hacha kila kitu ambacho Mungu hapendi, hacha uchawi, unakasirika, unasikia uchungu ndani ya tumbo lako, unasikia maumivu, unasema hapa sitoki. Jarishi, wewe ni mtumishi, unataka upande kwenye viwango vingine, lakini kama bado unaendelea kuishi katika hali hii na bado unaendelea kuyakumbatia haya, oh, Mungu hawezi kukupandisha kwenye viwango anavyovihitaji. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie kidogo, yawezekana itakutoa hatua nyingine kufikisha hatua nyingine. Mungu hawezi kumuinua mtu kama yeye hajapenda. Akampa kitabu akile, akakila, alipokila kikawa kitamu, akafurahia anasa, akafurahia mambo ya dunia, akaona wokovu ni mzuri, akaona maisha ya hapa ya wokovu ameyazoea. Alipopewa masharti ya kuacha vile vitu vya ajabu ajabu ambavyo Mungu havitaki, sasa akufikishe kwenye viwango anavyovihitaji, hapo ndo unaanza kuona kwamba wokovu ni mchungu. Huwezi ukakuwa kwenye kiwango kama bado unaendelea kuishi maisha kama hayo. Hebu ngoja nikupeleke kidogo katika kile kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 2 na ule mstari wa 8. Ezekieli sura ya 2. Ezekieli sura ya 2. Ezekieli sura ya 2 na ule mstari wa 8. Biblia yangu inasema, bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako, funua kinywa chako, hule nikupacho. Unaona Mungu anavyosema, wewe mwanadamu ambaye umekaa unamtafuta Mungu, kwambia funua kinywa chako sasa nikupe maagizo yanayostahili uyafanye. Funua kinywa nikupe masharti. Kama unavyompa mtoto masharti ya kufanya, ndivyo Mungu anavyokuwazia yaliyo mema. Mungu ana mpango wa kutoa hatua nyingine. Mungu ana mpango wa kukufikisha kwenye viwango anavyovihitaji. Masharti. Funua kinywa akuwekewe vitu anavyovitaka. Fungua kinywa aweke kitu anachokihitaji. Akwambie acha mambo ya ajabu. Unakuta ni mtumishi lakini ni mzinzi. Unakuta ni mtumishi lakini ni mwasherati. Ana wake wawili, ana wake watatu, ana mawala huko nje. Anategemea apate nguvu ya Mungu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, huwezi ukavuka kwenye viwango anavyovihitaji Mungu mpaka urudi magotini pake. Oh, haleluya, haleluya. Nisikilize wewe, haiwezekani itakutoa hatua fulani kufikisha hatua fulani. Yawezekana umeeni sehemu hujakaa vizuri. Mungu akasema funua kinywa nikupe nikupacho, nikupe masharti, uishi maisha mazuri ninayoyataka. Kama wewe una uwezo wa kumpa mtoto wako chakula kilicho kizuri, mwanao akikuomba samaki haumpi nyoka, unampa samaki. Je, Mungu ana mpango wa kukuinua kwenye viwango anavyovitaka? Tutoke kwenye hatua ya kulialia tuingie kwenye kiwango cha kutamka.
Tutoke kwenye hatua ya kujikunyata kunyata kama kalungumiwa. Utoke kwenye kiwango cha kulialia na kujikunyata kila siku. Umenyanyaswa na wachawi, umenyanyaswa na mapepo, umejikunyata kila siku, usiku ukiingia unalia. Taka nikwambie, Mungu anasema nataka nikupe masharti uyafanye. Sikiliza nikupe andiko lingine, yawezekana itakusaidia sehemu nyingine. Biblia inasema katika ile Ezekieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, ole akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha uende ukaseme na wana wa Israeli. Akamwambia, kula gombo hili, kula, nimekupa masharti, kula. Mungu anawapa watu wale wanaotaka. Akikwambia kula ukakataa, Mungu ananyamaza kimya. Anahitaji kupandisha kwenye viwango vya juu, anahitaji akukuze, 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 anataka kufanye kuwa mhubiri wa kimataifa, anahitaji akutoe hatua fulani akuingize kwenye hatua fulani. Umelia vya kutosha, Mungu sasa anasema oh, yatosha, yatosha, yatosha. Oh, enough is enough, yatosha, kufikishe kwenye viwango anavyovihitaji. Fata masharti. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Fata masharti. Anayetaka anasema nakupa kitu nikupacho ule. Sikiliza. Sikiliza, huwezi ukakuwa kwenye viwango kama hujakaa vizuri. Mstari wa 3 anasemaje? Mstari wa 3 anasema, akaniambia mwanadamu, kisha tumbo lako ulijazalo tumbo lako kwa ajili ya gombo nikupalo, ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Kinywani mwake alipolila lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, umeteseka vya kutosha, umelia vya kutosha, umehuzunika vya kutosha, lakini Mungu ana mpango wa kupandisha kwenye viwango vya juu. Ni wakati huu ambao Mungu anahitaji kupandisha kwenye viwango vya juu. Hebu kaa utulie, utafakari. Wewe umesimamaje na Mungu? Napoenda kumalizia sasa, hebu simama vizuri na Mungu. Mungu anahitaji akupeleke kwenye viwango ambavyo vitaka. Simama kwenye viwango anavyovihitaji, halafu Mungu atakufanyia sawa sawa na mapenzi yake. Kabla ya yote, kabla sijamaliza, kama kuna mgonjwa, taka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Kabla ya yote sema, hey Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi siku nyingi. Baba, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sante Jehova kwa sababu umenisamehe, nawe Bwana umenikumbuka. Naenda kupanda kwenye viwango vingine vya tofauti. Libarikiwe jina lako na litukuzwe, ni katika jina la Yesu, amen. Mtumishi wa Mungu, nataka nikukaribishe. Mimi ni mtumishi ambaye niko huru, kipenda tushirikiane. Niko karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0766 18 201, 0766 66 18 201. Napatikana Mwanza. Karibu sana, Mungu awabariki. Amen.